Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Natumai sote ni wazima wa afya. Leo nimeona niweze kurekodi video hii na kuweza kuwashukuru kwa support yenu ambayo mnaionyesha kwa kuweza kufuatilia YouTube channel yangu na kuangalia content ambazo huwa naziweka katika YouTube channel yangu. So kwa wale ambao hawafahamu YouTube channel yangu, basi unaweza ukaingia katika YouTube na ukaandika Mohamed Hafidh TZ, na utakapo search jina hilo basi itakuja channel ambayo inaonekana hivi na utaweza kuingia. Hiyo ndo YouTube channel yangu ambayo leo nilihitaji kuweza kuandaa video hii fupi ya kuweza kuwashukuru kwa kile ambacho mnanionyesha. So takriban wiki mbili nyuma zilizopita niliweza kufikisha subscribers 1000, na kama unavyofahamu YouTuber wingi ambao ni beginners, basi kitu cha mwanzo ambacho wanakipigania ni kuweza kufikisha subscribers 1000, na hata YouTube wenyewe tayari wameweka subscribers 1000 ni sehemu ambayo ya kujipima kama ni YouTuber ambaye unaanza. So niliweza kushukuru kwa support yenu, na kama unavyoona kwa sasa nipo na subscribers 1000 katika YouTube channel yangu na pointi kadhaa hapa kama hivi ambavyo unaona. So YouTube channel yangu kwa wale ambao tayari wanaifahamu itakuwa sio ngeni kwao, lakini kama wewe ni mgeni unaweza kuingia na ukaona video ambazo huwa naandaa na video ambazo huwa natengeneza kwa ajili ya kusaidia watu kuweza kusolve matatizo mbalimbali, kwa ajili ya kushare ujuzi wangu na wengine, kwa ajili ya kuweza kuwapa fursa watu wengine nao kuweza kujifunza for free. Kama unavyofahamu, wewe tu na bando lako unaweza kuingia katika YouTube channel yangu na ukaanza kujifunza. Kuna baadhi ya kozi ambazo nakuwa natengeneza hatua kwa hatua, kwa unaweza kujifunza na ukaweza kujiendeleza na ikawa ni source ya kipato katika maisha yako. So nafurahi sana kuweza kuona mwitikio ni mzuri, na hii inanipa mimi nguvu na kuona kuwa kumbe kuna watu ambao wanathamini hichi kitu ambacho nakifanya na kimekuwa kikiwasaidia. Na watu wengine wamekuwa wakinifuata hadi katika WhatsApp. Kama unavyofahamu, nimekuwa nikishare WhatsApp namba yangu, nimekuwa nikishare social media ambazo nazitumia. Kwa hiyo wanakuwa wananifuata na kuwa wanaongea na mimi, wanahitaji msaada, tunaweza kusaidiana tunapoweza kusaidiana hivyo. Kwa hiyo nimeona sio mbaya kuweza kuja kuwapa shukrani na kuwashukuru na kuwapa feedback ya namna gani ambavyo nimepokea hii support yenu. So kama unavyoona niliweza kutuma hii post hapa katika YouTube channel yangu wiki tatu nyuma, ndipo ambapo niliingiza subscribers 1000. Okay? Na niliweza kuhaso hadi kufika subscribers 1000. Huwezi tu kufika subscribers 1000, labda uweze kuhush subscribers. Na katika YouTube channel yangu, katika kitu ambacho najivunia ni kuwa subscribers ambao nimewapata ni real subscribers ambao hawajafosiwa na mtu yoyote kuweza kusubscribe channel yangu ya YouTube. Wameweza kusubscribe kwa kuweza kuona kile kitu ambacho nakifanya kina umuhimu na kinahitaji kuweza kufuatiliwa. So wameona sio mbaya kuweza kufuatilia YouTube channel yangu. So asanteni sana, na sitoishia hapa, kuna vitu vingi vikubwa ambavyo vinafata katika YouTube channel yangu. Kuna vingine mimi mwenyewe sivijui, lakini tayari vitakuja katika YouTube channel yangu. Na kwa nini nasema sivijui? Ni kwa sababu kuna vitu ambavyo humu nakuwa na share na wewe ambavyo mimi mwanzoni sikuwa navifahamu, lakini nilitoka na kuweza kujifunza. Then baada ya kuweza kujifunza na kujijua nimeweza kumaster hicho kitu vizuri, basi nakuwa natengeneza content kwa ajili ya kuweza kuwafunza wengine. Muda mwingine mtu anahitaji content ambayo ipo katika lugha ya Kiswahili, pengine ni rahisi kwake kuweza kuelewa, lakini content nyingi unakuta zipo katika lugha ya Kiingereza. So nimekuwa msaada kwa hao watu wa design hiyo pia, na nadhani wenyewe mnaweza kuniambia katika comment jinsi gani ambavyo hii YouTube channel yangu imekuwa msaada kwenu, kama itakuwa kuna chochote kile ambacho umegain ama nimeweza kukusaidia kwa kupitia hizi video ambazo huwa nazituma. Na hizo comment zenu mtaona ni kitu cha kawaida, lakini ni kitu ambacho kinakuwa kinatupa sisi nguvu ya kuendelea kufanya hichi ambacho tunakifanya, kwa sababu tunaona kumbe kuna watu ambao wanatufuatilia na wamekuwa wakigain na wakijifunza kutokana na hizi video ambazo huwa tunazitengeneza.
So hata sisi ambao beginners tunaanza kama ni YouTuber, basi tumekuwa tukipata moyo kuona like katika video zetu ambazo tunaandaa, kuona comment, watu wakiweza kurespond, basi tumekuwa tukipata nguvu na kuweza kutengeneza content kwa wingi zaidi. Ukiangalia YouTube channel yangu nipo na video zisizopungua 400. Kwa sasa zipo 435, lakini zipo tayari video zingine ambazo nimeshazi upload, nimezischedule, maana yake kila siku zitakuwa zikiwa public. Nimeshaziweka takriban video za mwezi mzima, kwa hiyo kila siku zinakuwa scheduled na zimekuwa zikiwekwa public utakapofika ule muda. Kwa hiyo kama wewe unafuatilia YouTube channel yangu, tegemea video kila siku. Na kama hujasubscribe unaweza kuclick subscribe button hapa, na vile vile ukagonga alama ya kengele ili kuweza kupata notification. Hii kengele ni muhimu sana kwa sababu hii itakusaidia wewe kuweza kupata notification, ujumbe kuwa nimeupload video fulani. Kwa hiyo kama hicho kitu ulikuwa unakihitaji kuweza kukifahamu, unaweza ukaplay hiyo video na uweza kuangalia. So subscribe na ugonge alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo, kama wewe ni subscribers mpya katika hii community yetu, katika hii YouTube channel yangu hapa. Na vile vile unaweza ukanifuatilia katika social media, nipo katika Facebook, nipo katika TikTok, nipo katika Instagram. Unaweza kunifuatilia na tukaweza kushare vitu mbalimbali huko, na kuna vitu vingine huwa navishare katika social media zangu ambazo katika YouTube huwa siziweki. Kwa hiyo unaweza kujionea huko na ukaweza kufaidika na mambo mengine mengi tu ambayo nakuwa nayafanya. So leo video hii just ni kuweza kukushukuru tu na kuweza kurudisha shukrani kwenu kwa kile ambacho mnanionyesha. So sina la ziada, lakini kuna video takriban 2-3 nitakuja kuzileta ambazo nitakuwa nikizungumzia kuhusiana na YouTube channel yangu. Kama unavyoona nimeweza kupata subscribers 1000 kwa haraka zaidi, ndani ya mwaka mmoja kama na nusu nimeweza kufikisha subscribers hao. So kuna siri ambayo imefichika hapa ambayo ninahitaji kuweza kushare na wewe kama wewe ni beginners YouTube ambaye unaanza, basi itakuwa na msaada mkubwa sana hizo video 2-3 ambazo nitakuwa nikishare kuhusiana na YouTube channel yangu hii, pale nilipoanzia, nilikuwa na idea gani hadi kuweza kuanzisha YouTube channel yangu, na je subscribers hao 1000 kwa nini nikawapata katika kipindi hichi kifupi tu, nimetumia njia zipi, vitu kama hivyo nitakuwa nikishare mara kwa mara katika YouTube channel yangu. So endelea kufuatilia YouTube channel yangu, usiwe mbali, like video hii, so comment kama una maoni yoyote, na usikose video ambazo zitafuata. Asante sana.